CCM imara we. CCM imara we. CCM imara we. CCM imara we. Nini kinalia chuma?
Mimi niliyesimama mbele yenu nilitembea karibia wilaya hii yote wakati wa korona, na ninazungumza hivi kwa sababu Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kusahau haraka sana. Miezi kadhaa iliyopita, kama mnakumbuka, tulikuwa hatuwezi kushirikiana mic. Ilikuwa mic mtu akishatumia ama muisafishe ama mtu azungumze bila kutumia mic. Lakini leo nazungumza kwenye mkutano huu natumia mic, nikimaliza dada yangu Nami Luki atatumia mic hii, atatumia Amina Molel, atatumia Baraka na wote waliopo hapa, na bado tunaona tuko salama, na hata Tundu Lissu mwenyewe wanashirikiana mic kwenye mkutano yao. Lakini cha ajabu sana, wakati wa corona wao ndio walikuwa wakipita nchi nzima na kusema kwamba Watanzania wafungiwe ndani kwa sababu tuko kwenye hatari kubwa. Lakini Rais Magufuli alipingana na hilo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nimetangulia kusema haya kwa sababu kipindi fulani Nyerere akizungumza na Watanzania kuwaeleza sifa ya kiongozi anayetakiwa kuongoza taifa hili, alitaja sifa kadhaa, lakini na mimi nitataja sifa walau mbili za rais anayetakiwa kuongoza katika awamu hii ambayo tunaingia. Sifa ya kwanza, anayetakiwa kuwa rais wa Tanzania anapaswa awe ni kiongozi anayejua kwamba Tanzania lazima imtangulize Mungu, na lazima imtangulize Mungu kwa sababu tumefika kwenye kipindi ambacho kuna changamoto ambayo majibu yake hayatokani na sayansi. Nawakumbusha, mnakumbuka WHO, shirika la dunia, walisema Tanzania tutapuputika kama nzi, tutakufa na ugonjwa wa korona. Lakini alisimama Rais John Pombe Magufuli akasema kwa siku tatu tusali wote, kila mtu kwa dini yake, na korona imeondoka. Mzungu mmoja ambaye ni rafiki yangu akaona watu wamekusanyika uwanja wa Stadium Dar es Salaam, akanitumia picha, akaniambia, Ngereze, this really is this happening? Nikamwambia yes, it's happening. Akaniambia what is the secret? Nikamwambia tuna kiongozi anayemtanguliza Mungu. Mwenzetu yuko Tundu Lissu anasema tumeanza na Mungu tunamaliza na Mungu, lakini nadhani pengine kama walianza na Mungu wamemaliza na shetani. Nitakwambia sababu gani? Tomato kidogo tu nieleze. Nimemwona chifu kiongozi anaingia hapa DC Sabaki.
Omba kura brother, omba kura. Omba kura brother.
Nieleze jambo moja la msingi sana. Nieleze bwana, ngoja nieleze. Alipokuwa Ulaya aliulizwa na vyombo vya habari, akaambiwa, Tundu Lissu, msimamo wako kuhusu ushoga ni nini? Akaanza akasema, oh, unajua kuhusu ushoga ni siri ya mtu, ni mambo ya chumbani. Akamwambia, mwandishi akamwambia tueleze msimamo wako kuhusu ushoga. Akasema ushoga ni haki ya mtu yeyote anayetaka kufanya mambo yake ya siri aachiwe. Sasa jamani, niwaulize wana Olturoto, huyu ni mtu wa kumlinganisha na Rais Magufuli? Huyu ni mtu wa kumlinganisha na Rais Magufuli? Tuache mizaha inapokuja wakati wa kuchagua viongozi. Tuache mizaha. Sifa ya mwisho, kwa sababu naona Lumato ananiangalia hapa. Sifa ya mwisho, kiongozi anayetakiwa kuongoza nchi hii kwa awamu hii ajue Tanzania sio koloni la makaburu. Ajue Tanzania ni nchi huru, sio koloni la makaburu. Nasema hivi kwa sababu mmemuona Mheshimiwa Rais akifanya kazi kuhakikisha rasilimali za Watanzania zinatunufaisha, lakini tuna mgombea mwenza ambaye anasimama kwenye majukwaa kila kitu anasema naenda Ulaya kuwashtaki, nakimbia Uingereza kuwashtaki. Tanzania sio koloni la makaburu.
Omba kura, omba kura, muda, kuna viongozi wengi.
Lazima rasilimali za Watanzania ziwanufaishe Watanzania. Na mwisho nataka nije kwa kakaangu Baraka hapa.
Omba kura, omba kura. Omba kura.
Niseme hivi, Baraka mnamfahamu, ni kijana wenu, ni mtoto wenu. Mmemwona kwenye misiba, mmemwona kwenye harusi, mnamfahamu vyema kwamba ni mtu wa watu. Na ukiangalia watu waliofika hapa, utawaangalia wote Ni watu ambao wanampenda, ni mtu wa watu. Halmashauri ilimwamini kampa halmashauri aiongoze kwa sababu ana sifa ya kuongoza. Sisi wanaOlturoto ni nani tushindwe kumwamini huyu kaka hapa Baraka? Tarehe 28 kura zote kwa nani? Nasikia kuna mmoja anapita pita anazungumza zungumza vitu vya ajabu, lakini kwa taarifa nilizopewa anaishi na mke wa mtu, na huyo mke ndio analipa kodi ya nyumba, na huyo mke ndiye anampa chakula. Sasa wanaOlturoto niwaulize, wazazi wangu, baba zangu, mko hapa na heshima zenu, wanaume mko hapa mnalipa kodi za nyumba, mmejenga nyumba zenu, mnakula, mnalea watoto wenu, mtakujaje kuongozwa na mtu ambaye yuko pale anamsikiliza, amechukua mke wa mtu kaenda kuishi naye? Mimi naomba hivi, kura zote mpeni nani?
CCM oye!
Kura zote kwa nani?
CCM oye!
CCM oye!
CCM oye!
Asante sana.
Kodi oye!